Najua nina msichana na nina kijana, hiyo ni mbegu ninapanda na nitavuna kwa amani, nitavuna na kushangilia, sina kinyongo na chochote. Haleluya! Bwana asifiwe. Ukuje na kiatu 10,000 na mimi yangu ni 1,000, nasema Yesu ni Bwana. Mungu wangu, kumbe hii madhabahu inaweza inua watu. Mimi unajua mimi wasijioni, naona wewe kwanza. Mimi sijioni mimi. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu aliponipatia wito huu hakunifungua macho nione watu ama nijione mimi. Alinipatia macho ya kiroho nione watu kiroho. Mimi sikuoni kimwili, na kuona kiroho. Ndio maana naweza nikafunga, nikakuombea usiku kucha na sitachoka na sitakuambia, nikasimama na tatizo lako hata kama hujui ama unajua, maana nimejitoa kiroho. Maisha yangu ni ya kiroho, ninakutambua kiroho, maana kimwili sikuwezi. Sisi ni wanadamu, tukijuana kimwili tutaanguka. Hebu wapendwa, tujoe tuzame katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikienda mahali na wewe James, najisifu sana. My spiritual son.
Yes.
Watu walijua Samuel my son. Hata wewe pastor akaniuliza, kumbe una kijana mkubwa. Nikamwambia eh. Maana hakujitambulisha kama mshirika, nilisema yeye ni my son. Amen. Kama kuna kitu najivunia ni washirika wangu. Mimi najivunia sana. Bwana asifiwe. Na hakuna siku nitasimama nikuponde kinyume. Kama ni ukweli nitahubiri ukweli, na kama ni mbaya ni mbaya. Wapendwa, ukitaka kuishi katika roho, tembea kiroho. Ndio maana hapa roho akishuka tunasifu kiroho. Watu wanaweza wakatuigiza, lakini hawawezi wakajua siri yetu ni nini. Haleluya! Bwana asifiwe. Maana wakati wa sifa tunazama katika roho, tunamwambia Roho chukua nafasi. Sisi ni wanadamu, hii mwili tukisikiliza. Jana ulishinda kazini, leo ni ofu yako, umeshinda kanisani. Ukiusikiliza mwili utasikia umechoka, lakini ukiingia kwa roho utapata nguvu mpya. Ndio maana tunaruka, kama ni wazee wanaruka, kama ni wamama wanaruka, kama ni watoto wanaruka, maana haturuki kimwili, tuko katika roho. Amen. Bwana asifiwe. Nikapita mahali pengine wanaimba hii wimbo tunaimba hapa watu, alafu wanaanza kulewa. Roho ambaro. Nikasimama mahali kwa kibanda nikasikiza, nikasema hawa wanaigiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayetembea kwa kuigiza huwa anafeli.
Yes.
Amen. Fulani ameanza kibanda ya matunda, pia mimi naanza. Wewe utajua mahali matunda yanatolewa, mwisho utayakula mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja nikaanza kuuza mandazi. Nilikuwa nauza mandazi, nikichoma na yala na yakula. Kumbe biashara ifanywe hivyo, na mtoto akinena mpatia mbili. Kumbe nakula hiyo profit. Nikaenda kuuza, imetoka ile ya unga, nasema kwani nimeibiwa? Ni nini nilikula? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupendane. Usiwahi chochea mtu, usiwahi ongea vibaya, usiwahi chochea mtu kinyume. Usiongee kinyume na mama kanisa, usiongee kinyume na Asha, maana apandacho mtu ndicho atakachovuna. Utatoa hesabu kabla uhukumiwe, hesabu utaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa matendo ya mwili, maana Ukiusikiliza mwili hata kanisani haukuji. Ukiusikiliza mwili, watu wamekuja ibada za katikati, wewe umebaki nyumbani, maana mwili umekuambia sasa hivi jioni sana, pika chapati. Haleluya. Ama leo ni masaa ya mume wangu yuko karibu kuja, amesema nikute ndani ya nyumba. Kwani alikuwa acha juu ya mti? Bwana Yesu apewe sifa. Amesema kukute ndani ya nyumba, alikuacha wapi? Si alikuacha hapo ndani? Sasa unajua kuna vitu vingine tu hata ni shetani tu, hata ni wewe mwenyewe umezisababisha. Haleluya. Ukweli ni mzuri, maana duniani tunapita. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Fitina, faraka, uzushi, wivu, hasira, fitina. Jamani, uzushi haujasikia, haujaona. Unasema nimeona na macho yangu
mawili.
Hata neno haiko, utaichochea wawili watatu. Umeona venye imefanyika? Uliona? Haikuwa hivyo. Ilikuwa aje? Wewe una pepo saba. Una mapepo wengine wewe mpaka wamemea miguu kwa kichwa. Vitu vyenye haviko, kwa nini unavileta? Hapa ndani ya kanisa watu si sawa. Kuna mmoja yuko university, hata nikianza kuhubiri alishanishika kitabu, na kuna mwingine anajivuruta. Ninahubiri yeye ni repeater, mpaka niende nimrudie, nimfuate na mburuta, kwa sababu haelewi. Bwana asifiwe. Mpaka nimvute huyu pia na yeye aanze kuelewa. Usiwahi shawishi watu kitu ambacho kitawaangamiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama umeona wewe, umeona wewe. Na yule mwenye hajaona, achana matendo ya mwili. Mtu yote aliye kimwili utamjua tu, hata stori zake ni mbaya mbaya. Watu wanasherehekea, wewe ibada ilikuwa imejaa. Sema mimi hata sikusikia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie acha kukasirika. Haleluya. Watu wameruka wanafuta jasho, yanasema mimi hata nasikia kama ile kwanza na confusion. Matendo ya mwili. Hapa tutakuwa macho kuombea watu. Maana wakati unaombea mtu na yuko katika mwili, matendo ya mwili, huyu mtu watu ukamsukuma katika roho, aelewi chochote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uzushi, usiwahi zusha kitu yenye haiko. Hata kama unajua kuna mtu amefanya makosa, funika. Tuko hapa, we are family. Funika huyo mwenzako, hata sijui yule alikuwa nguo yake imekatika kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Nguo ya mpendwa amesimama imekatika, hata huyo hajaona, na imesababisha hata yule kule nyuma imefanya nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Umehakikisha umemchuna. Watu wakiwa kimwili kanisani. Umefanya mpaka nasumbua.